Let the spirit of favor fall upon my life in the name of Jesus. I rebuke every devourer in my life in the name of Jesus. The work of my hands shall accomplish great things in the name of Jesus. Galatians chapter 3 verse 13. Christ Jesus was hanged on the tree that he may redeem us from the curse of the law. Atukomboe na laana ya sheria na kutuunganisha na baraka ya Ibrahimu. Sema amen. Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Ibrahimu Mungu alimuita peke yake na akamubariki akawa wengi. Isaiah chapter 51. Kumbukeni jiwe mliochongwa. Ibrahimu ni baba yenu. Mungu alimuita peke yake na akamubariki. He blessed him and he multiplied him. Pokea neema ya kuwa na multiplication. Whatever you have, pasiwe na pepo ya kukupunguzia baraka. Kuanzia leo, may you go forward. May you move forward in the name of Jesus Christ. So, wakati ambapo Yesu anandua katika mikono yake was to bless the work of our hands. Revelation chapter 5 verses 12.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima
Ngoja kidogo tuende pole pole. Astahili mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa ili kupokea. Unapokeanga na nini? Unapokeanga na mikono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa astahili mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa ili kupokea huweza na utajiri
na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Sasa Yesu hakuhitaji baraka. Yesu hakuhitaji heshima kwa sababu yeye ni Mungu. Yesu hakuhitaji utajiri kwa sababu yeye ameumba vitu vyote. Dhahabu na fedha ni mali ya Mungu. Tena Biblia inasema nchi na mbingu na wote wakaao humo na vyote viijazavyo ni mali ya Mungu. So Yesu hakupokea hizo vitu kwa sababu yake, alipokea kwa sababu yangu na kwa sababu yako. Sema amen. That is why ninaamini ya kwamba ukielewa nguvu ya ufufuo, you must not live an empty life. Sasa tricky ni kuelewa. Biblia inasema a righteous man is delivered through understanding. A righteous man is delivered through understanding. So pasipo na kuelewa kuna vitu utakosa, si kwa sababu wewe si mzuri, si kwa sababu hujaokoka, lakini kwa sababu tu haujaelewa. And that is why we take more time to teach you. Tunachukua muda mrefu kukusaidia kabla hatujakuombea. Tunataka kukupeleka hatua kwa hatua, mwanzo uelewe. Maana hata ukielewa maombi yako yatakuwa tofauti na perspective yako ya salvation itakuwa tofauti. Sema amen. Sema amen. So Yesu akadungwa katika mikono yake ili kupokea uweza, kupokea utajiri, kupokea heshima, kupokea vitu hivyo vyote ambavyo Biblia inazungumzia, for the sake of me, for the sake of you. Praise the Lord. Na that is why nataka tuamini Mungu katika sehemu hii ambao apostle amenipatia tu.
Nikuelekeze kabla hatujaingia katika revival, maana jioni kuna revival pia kali sana. Ilianza jana and we are still moving on. So kuna watu wengi ambao wako na fruitless hard work. Yaani huyu mtu ana fruitless hard work. Mikono yako ni kweli unafanya kazi, lakini kuna kitu kinakula kilicho chako. Sema maroho yanayekula kilicho changu. Sasa ongea kwa nguvu kidogo. Sema maroho yanayekula kilicho changu. Siku ya leo ninakutoa kwa anga yangu. Ninakutoa kwa anga yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakutoa kwa anga yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. So wakati ambapo haujaelewa hiyo, utapata ya kwamba haya maroho yataensure ya kwamba unafanya kazi kwa bidii, una invest a lot, yet you get too little or nothing out of your investments. Ni kweli umeweka bidii, ni kweli umeenda kazi, mwezi umeisha, lakini mwezi unapoisha hauna kitu cha kuonyesha. Ni maombi yangu ya kwamba by the power in the blood of Jesus, by the power in the blood of Jesus, kile kimekula kilicho chako na kile kimezuia watu wa kukubariki kitaondoka katika anga yako. Nasema kitaondoka katika anga yako. Hebu mwambie mwenzako, waliyekula kilicho chako na waliyezuia watu wa baraka wasije kwa njia yako, siku ya leo wataondoka kwa njia yako, wataondoka kwa njia yako, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, roho ya fruitless effort, sema roho ya hard work na fruitless effort, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. That is why it is very important. Kama mtu wa Mungu, mtu ambaye umeokoka, number one, dhamini madhabahu. Number two, dhamini maneno yanayotoka katika madhabahu. Biblia inasema, believe in the Lord your God, you shall be established. Believe also in his prophet, you shall prosper. Prosperity yako inategemea vile una cooperate tu. Vile una cooperate. Madhabahu. Ukisikia tu hilo neno ni lako, wewe unafanya sehemu ile unastahili kufanya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika maisha kile kinatubadilisha ni participation yetu katika madhabahu. 1 Corinthians chapter 9 verse 13. Wale wanaohudumu katika madhabahu watakula vitu vya madhabahu, na wale wangojao katika madhabahu wako na fungu lao katika madhabahu. Those who wait on the altar are partakers of the altar. So madhabahu yako utakapoyahudumia, madhabahu yako utakapoyadhamini na kufanya unachostahili kufanya, mimi nasema ya kwamba you shall be a partaker of a blessing. Sema amen. Sema amen. Madhabahu yawe ya Mungu, madhabahu yawe ya waganga, lazima ule mtu ambao anataka faida za hiyo madhabahu, anataka ile madhabahu imhudumie, lazima apate kuyahudumia madhabahu. Sema amen. That is why unaona sehemu ya matoleo yetu ni very important, kutumika na vitu vyetu. Wakati ambapo ulitoa fungu lako la kumi, hiyo fungu la kumi ikaweka crusade, ikaokoa jamaa moja ambaye alikuwa ni mhubiri, mwingine alikuwa ni mwimbaji, mwingine alikuwa ni mtume. Sasa kupitia huyo mtu mmoja, huyo akaenda akahubiria watu, kwa Sababu wengine ni kama mbegu. Mwingine ataenda Uganda, mwingine ataenda Tanzania, mwingine ataenda wapi? Hao watu kwa sababu wamekuja, kwa sababu wewe ulitoa fungu la 10 na likapeleka crusade. Siku utakapofika mbinguni utapata kundi la watu wako nyuma yako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Watamwamini aje pasipo na mhubiri? Naye mhubiri ataenda aje asipopelekwa? Fungu lako la 10 linapeleka apostle. Sema amen. Sema amen. Sadaka zako zinapeleka apostle. Pesa yako ya kamera inampeleka kwa mahali ambapo hakujulikana. Sema amen. Nakumbuka wakati mmoja nilieleza kule kanisani, wakati tulikuwa tunanunua kamera zetu. Na wacha nikuambie, nimeona watu wanapitia kupitia kwa hiyo Facebook tu. Unaona mtu ametoka mbali sana. Mimi nina mtu aliwahi toka Mombasa, mwingine akatoka Garissa, ati tu ameniona kwa Facebook akaamini huyu mtu wa Mungu, hiyo kitu anahubiri anaweza akanikomboa. We niambie, ningehubiriaje kama singekuwa na hiyo kamera? Lakini huyu mtu alinifikisha Garissa, alinifikisha Mombasa. Sema amen. So maneno yale ambao unaona mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba let us upgrade our cameras, jinyime, iko baraka yako. So Yesu akamwaga damu yake iliyokuwa ya mikono just to bless the work of our hands. Na kuna watu naona siku ya leo, God is blessing the work of your hands. I say God is blessing the work of your hands. I say God is blessing the work of your hands. Sema, Lord, bless this my hands. So you know hiyo mikono yako, sema, Lord, bless this my hands. From today, nothing will die out of my hands. Nothing will die in my hands. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I will start a business and it will not die in my hands. I will work with my hands and nothing shall die in my hands. In the name of Jesus. Hivyo umesema, wale wamezoea kufunga pesa yako wamesikia. Wale wamezoea ukipata pesa unaenda hospitali, tayari umeongea na wao katika anga. Sema amen. Nasema umeongea na wao katika anga. Sema amen. Sema roho ya fruitless effort, chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto. Chomeka na moto kwa jina la Yesu. So Yesu alitaka atuunganishe. Tuliona siku ya jana, Jesus is the bridge to our salvation, to conducting God, to getting into our blessing. Tuondoke katika level ya kung'ang'ana, tuingie another level yenye hakuna kung'ang'ana. We need to believe the power in the blood of Jesus Christ. Sema amen. So tuko kwenye Galatians chapter 3 verse 13. Ninakuelekeza kwa sababu nataka tuombe kwa kuelewa kidogo, alafu tutaenda kuwa na nafasi ya kuomba.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya msalaba, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa
katika Yesu Kristo,
katika Yesu Kristo,
tupate kupokea ahadi
tupate kupokea ahadi,
ya Roho kwa njia ya imani.
ili baraka ya Ibrahimu ipate kuwafikia mataifa. Mataifa ni akina nani? Ni zile makabila ambazo hazikuwa za Wayahudi. They were the Gentiles. Wale ambao hawakuwa na haki Ya kupokea baraka ya Ibrahimu ili tupate kuipokea. That is why Biblia inasema through Jesus Christ we were engrafted. We were engrafted into Christ. Wakati ambapo Yesu Kristo ako pale katika msalaba, amepigiliwa misumari katika mikono yake, akapokea uwezo, akapokea utajiri. Sema amen. Akapokea heshima. Ninakuombea kutoka leo, mahali popote utaingia utaheshimika. Mahali popote utaingia utaheshimika. Chochote utawekelea mkono kitapata matunda katika jina la Yesu. Sema kitapata matunda. Sema anointing ya kutengeneza pesa. Sema anointing ya kuita pesa ikuje juu yangu. Sema anointing ya kuita pesa ikuje juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Sema in the name of Jesus, I bind every spirit that monitors my progress in the name of Jesus. Sema every power monitoring my progress, I command you, release my life, release my life, release my life. Every power monitoring my life, I command you, lose my life in the name of Jesus. I bind every power monitoring my life in the name of Jesus. Let the spirit of favor fall upon my life in the name of Jesus. Let the spirit of favor fall upon my life in the name of Jesus. In the name of Jesus, I rebuke every devourer in my life in the name of Jesus. The work of my hands shall accomplish great things in the name of Jesus. The work of my hands shall accomplish great things in the name of Jesus. By the blood of Jesus Christ that came out of his hands, my hands shall accomplish great things in the name of Jesus. Mungu alimwambia Jeremiah, siku ya leo navunja nyororo iliyokuwa mikononi mwako. Amini Mungu, hata kama walikuweka pingu katika mikono yako, siku ya leo itaenda kuharibika, itaenda kuharibika. Every satanic chain on your hands that has stopped your life from getting your progress. Mapepo ambayo yanasema ya kwamba hii mikono haitakuwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo, command that power, command that power to release you in the name of Jesus. Rebuke every devourer in the name of Jesus. Command that chain to break out of your hands. Loka parabadaha riakanto loko salababa rikanto loka zalabala rita labadaha rido loko salabala, kwa jina la Yesu Kristo. Every devourer in my hands, I command you, be rebuked right now by the power in the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika, ninatangaza katika jina la Yesu, every spirit of the devourer, I command you right now, release my life, release my life, release my life, release my life, release my life. In the name of Jesus, no devourer shall destroy the fruit of my labor. In the name of Jesus, no devourer that shall destroy the labor of my hands. In the name of Jesus. Weka mikono yako juu, sema Bwana, mikono hii ipokee baraka. Mikono hii ipokee baraka. Mikono hii ipokee baraka. Mikono hii ipokee baraka. Nyinyi mapepo mlioshika baraka yangu, nyinyi mashetani mnaoiba baraka katika mikono ya watu wa Mungu, siku ya leo chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Achilia baraka zangu, achilia vitu vyangu, achilia mali yangu, achilia utajiri wangu katika jina la Yesu.